Aliyekuwa msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba Sports Club na Young Africans, Haji Sunday Manara ameonekana amechukizwa na usajili ambao waliufanya Simba Sports Club, usajili wa striker, watu wakimtania wakimuita teka la magori, teka la bori, Ibrahim Doumbia. Haji Manara ameonekana kuchukizwa na huu usajili ambao waliufanya Simba Sports Club. Ikumbukwe kwamba Haji Sunday Manara alikuwa msemaji au aliwahi kuwa msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini baadaye akatimkia kule Jangwani kwa wananchi. Sasa amekuwa ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na vilabu vyote viwili vya Simba pamoja na Yanga, kwa maana ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na vilabu hivi vya Simba na Yanga, lakini sana sana mapenzi yake yameonekana kuelemea kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo baada ya mechi ya jana Simba pamoja na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kubeba kombe la ngao ya jamii, Haji Sunday Manara ameamka leo anamtuhumu ama anawashutumu viongozi wa Simba Sports Club kwamba wanafanya usajili wa ujanja ujanja, sana sana akimtaja Ibrahim Doumbia kama moja ya wachezaji ambao hawana quality ya kuwepo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa maneno yake, mimi nanukuu, alisema kwamba Ibrahim Doumbia sio mchezaji mwenye quality au hadizevu kuwepo pale Simba Sports Club. Na haya maneno sio ya yeye peke yake, haya maneno wamesema watu wengi sana, mashabiki wa mpira, mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wapenda football, hata mashabiki wa Yanga pia wamewahi kusema haya maneno kabla hata ya mechi ya jana ambayo imechezwa pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Ibrahim Doumbia anaendelea kutajwa kama mchezaji ambaye kiwango chake ni kidogo sana. Yaani kama kuna kitu ambacho anaweza kufanya Ibrahim Doumbia ili kiwango chake basi kiongezeke, basi afanye mapema, kwa maana ataandamwa sana, yani ataandamwa sana mpaka msimu unaanza, mpaka msimu ufike katikati, mpaka msimu uishe, ataandamwa sana. Na hii yote ni kwa sababu ya ule ushindani ambao umekuwepo kati ya Simba pamoja na Yanga. Unajua ligi yetu mpaka hapa ilipofika inaonekana kama ni moja ya ligi bora barani Afrika kwa sababu inachagizwa na ule utani wa Simba pamoja na Yanga. Ingekuwa hamna utani wa Simba pamoja na Yanga, basi ligi yetu ingekuwa bado ni dormant, ligi yetu ingekuwa bado iko chini sana. Kwa hiyo ushindani huu ambao umekuwepo kati ya vilabu hivi viwili ndio umefanya ligi ya Tanzania kuonekana ligi kubwa, lakini pia kwenda international zaidi, kwa maana hivi vilabu viwili vya Simba pamoja na Yanga vinafuatiliwa na maelfu ya watu kutoka duniani huko, ukiachana na Watanzania ambao wana mapenzi ya dhati na hivi vilabu viwili. Kwa hiyo habari kubwa ni hiyo hapo kwamba Haji Sunday Manara ametoka na kusema kwamba Ibrahim Doumbia uwezo wake sio wa kuchezea Simba Sports Club. Kwa hiyo maana yake uwezo wake akachezea hata huko wapi, Mashujaa, si ndio hivyo? Akachezea Mashujaa huko. Lakini mimi pia naweza nikasema of course Ibrahim Doumbia uwezo wake sio wa kuchezea Simba, kwa maana Simba ni klabu ambayo sasa hivi inahitaji wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana, wachezaji ambao wakifika ndani ya klabu basi wanaingia kwenye kikosi cha mwalimu moja kwa moja, sio wachezaji ambao wanatakiwa waanze kufanyiwa proving, sio wachezaji ambao wanatakiwa wapewe muda, kwa sababu klabu ya Simba ina michuano mingi mbele yake, lakini pia ina ushindani mkubwa. So ili wasiweze kupoteza nafasi ambayo wako nayo, wasiweze kupoteza title ambayo wako nayo, wanatakiwa kusajili ama kufanya usajili wa maana sana, kwa maana ya kuleta wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu sana kama wanavyofanya wenzao Young Africans. Mimi sio shabiki wa Yanga, lakini naweza nikasifia uongozi wa Yanga kwa kitu ambacho wanakifanya kwa upande wa usajili. Miaka 5 imepita, Yanga Wanasumbua sana Simba Sports Club kwa upande wa kupata matokeo. Simba wamekuwa wakipata matokeo kwa shida sana, pengine kuishia kupata draw, lakini mara nyingi wamefungwa miaka 5 mfululizo. Huu unaenda mwaka wa 6. Ni kwa sababu Yanga waliamua kufanya usajili wa maana. Yanga waliamua kuachana na usajili wa uswahili uswahili, wakaamua kuwekeza effectively. Ndo maana unaona matunda yanaonekana hadi leo, matunda yanaonekana. So hicho ndo alichokisema Haji Sunday Manara. Sijui sasa kwa upande wako wewe, shabiki wa Simba au shabiki wa football, ulikuwa unazungumziaje uwezo wa Ibrahim Doumbia? Je, unaweza kutudokeza hapo kwenye comment section, hapo kwenye message ukatuambia kuhusu uwezo wa huyu jamaa Ibrahim Doumbia? Wewe unamuona uwezo wake ni wa aina gani? Je, anastahili kuendelea kuwepo katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi au aachie nafasi waje watu wengine ambao wataweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi? Tuambie hapo kwenye komenti, halafu sisi tutakuja kuruka na komenti yako hewani moja kwa moja kwenye next update. Sisi ni Goja Media, make sure umesubscribe lakini pia umeturn on all notification ili usipitwe na kila update yoyote ambayo sisi tunakuandalia hapa kila time, kila dakika, kila saa. Mimi sina ziada, nikutakie wakati mwema, lakini tukutane tena baadaye. Bye bye.